We play tactically disciplined and we play in a very determined game, then everything is possible in football.
So coach, message for fans, for Singida Big Stars fans.
But I always say that is they should come in the numbers, because they are, when a stadium is full and filled with fans, then it is the 12 men of the team. They can support you a lot. You see it in England, the matches they follow, and they give the team a lot of morale when they stay behind you, and when it is not going well, they still have to stay behind you, and they can help you.
So if you have a question, welcome.
Coach, do you take this game as the, you can say, as a practice, or it can give you a picture of the semi-final going forward?
My dear friend, first of all, we are not playing for fun. We are playing very serious, and look, we are still want to finish on the third position. That is also a goal for us, and that is what we have to show as a team. And I know Yanga has a very good team. They have professional players, and maybe they have two teams who can play in the Premier League. But we have to show ourselves. We don't have to talk too much about Yanga, because our boys, they are prepared to do everything possible to satisfy the coaches, to satisfy the management, and to satisfy the fans.
Any more? Thank you.
You are most welcome. I hope you all enjoy the game tomorrow. And that is the most important thing, that we play very well, that we show that we have learned from the past when we lost in a away game at 4-1. That was for me an humiliation. And of course, people are talking, you are a former Yanga coach, but now I'm here and we want the best out of our team, and that is what we have to show tomorrow. Thank you very much.
Thank you. Nini mashabiki sasa watarajie kutoka kwenu ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji kwenye mchezo wa kesho?
Mashabiki watarajie yaliokuwa mema kwa sababu tukiwa na kiwango bora mpaka muda huu na tuna imani tunacheza na timu kubwa zaidi na ina confidence kubwa na inaongoza ligi kwa muda huu. Kwa hiyo watarajie kwa mazuri zaidi.
Waandishi, karibuni kwa maswali kwa mchezaji.
Mnacheza dhidi ya vinara wa ligi. Mechi hii inakuwa na tofauti gani kulinganisha na mechi ambazo nyingine ambazo mmecheza?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu Yanga kwa sasa hivi ni timu bora na ukiangalia hata mechi zake inafanya vizuri zaidi na ni bingwa mtetezi na inaongoza ligi. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tunaichukua tofauti na mechi nyingine zaidi.
Ulikuwa kwenye mzunguko wa kwanza lakini mlipoteza 4-1. Ni funzo gani ambalo mmelipata kuelekea kwenye mechi hii ambayo pengine ni ya sasa?
Na imani kwa walokuwepo na walimu waliona makosa waliyofanya, na imani wamerekebisha kwa ajili ya mchezo huu utakuwa bora zaidi.
Mwingine?
Ulizeni maswali, mnaogopa?
Kibabage, asante, tuwashukuru na tuwatakie maandalizi mema ya mchezo wa kesho.
Shukrani.